يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله العظيم: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Mada yetu ilikuwa ni kueleza Waislamu watakavyokuwa katika pepo baada ya kuondoka ulimwenguni. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innal ladhina amanu, watu waliomwamini Mwenyezi Mungu, waamilu salihati, na wakafanya mambo mema, mambo mazuri, mambo walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe bora kwa Mwenyezi Mungu kama mu'min, kama Muislamu. Kwa hivi ulaika hum khairul bariya, hawa ni watu wema wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wakafuata yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wetu kwenda kuyajua, kwenda kuyafahamu, kwenda kuyatenda kazi. Uyajue, uelewe, usifanye katika dini hii jambo ambalo hulielewi. Panapotakiwa, palipokaa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni pahali lazima watakiwa kupaelewa vizuri. Now, jazaohum inda rabbihim, malipo watakaolipwa na Mwenyezi Mungu wakishakwenda upande wa pili, jannatu adnin, watapewa pepo zenye ukazi za kuishi maisha. Zishajengwa, hamwendi kujenga. Mwenyezi Mungu baadhi ya pepo amejenga kwa mkono wake, kama Jannatul Firdaus ameitengeza kwa mikono yake, ameipamba mwenyewe. Yote hayo si makao ya malaika, si makao ya watu wengine, isipokuwa Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika hum khairul bariya, Waislamu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, waamilu salihat, wakafanya mazuri walioamrishwa na Mwenyezi Mungu, ibada, kumcha Mwenyezi Mungu, kutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Mambo haya yatatupeleka katika jannati adnin, katika pepo iliyo permanent, permanent. Hakuna kufa tena. Binadamu anapitia pitia kifo, anapitia ugonjwa, anakosa fahamu, mara anamshwa, mara anakosa, anakoswa. Mwisho nini? Mauti, atakufa. Kullu man alaiha fan, watu wote watakufa. Wakishakufa kitambo kidogo tu, kabla hata wale waliokuja kukuzika hawajaondoka, wewe umefufuliwa ndani. Unasikia hata viatu vya wale wanaoondoka. Kuna mtihani kidogo, maswali kadha utajibu. Ukijibu salama, utaoneshwa sehemu yako ya peponi itakuwa namna gani, kisha utapewa usingizi mwingine. Huu ni usingizi, si kifo. Utapewa usingizi wa raha sana. Binadamu haishi, kila kitu kitamalizika ila binadamu. Mwenyezi Mungu atadestroy mbingu, Mwenyezi Mungu atachefua ardhi, Mwenyezi Mungu ataharibu haribu miti, Mwenyezi Mungu ataharibu majengo yote yaliyojengwa ila binadamu. Binadamu atazikwa, hata kama umepatikana ajali za balaa balaa, umeteketea, umekwisha, majivu yako Mwenyezi Mungu anakukusanya, anakuweka katika hisabu ndogo. Malaika watakuuliza mambo mtihani, Huku tokako wewe vipi? Nani Mola wako alikuwa? Nani mtume wako? Nini ibada zako? Na ukijibu unapewa usingizi. Usingizi huu utakuja amshwa wewe wakati wa kiyama. Sasa kiyama kikisimama duniani, kila mtu ataamshwa, hata aliyekufa miaka maelfu na maelfu, watu wote wataamshwa, zitarudishwa roho zao katika miili yao, watu watasimama. Usiniulize yule ambaye ameoza, ambaye sijui aliumwa na samaki, ambaye aliumwa alipigwa bomu, Mwenyezi Mungu anakurudisha tena kama alivyokuumba, unafufuliwa. Ukifufuliwa hapo hufi tena, ama ungie pepo ya Mwenyezi Mungu maisha, au ungie moto wa Mwenyezi Mungu, ama kwa wakati au maisha. Na aliyadhu billah, naudhu billahi min dhalika. Inshallah Mwenyezi Mungu asitupeleke katika adhabu yake. Mukishafufuliwa sasa, munaishi katika pepo ambayo ni kama alivyoisifu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akieleza Mtume Muhammad pepo nini kiko kule. Ndiyo twajua baadhi ya vitu vya raha raha, tunapewa tu mfano, unapewa tu mfano, lakini ukweli wa mambo, fiha ma la ainun ra'at, katika pepo hakuna jicho la mtu limeona mambo yaliyoko pale, raha ziliyoko pale na mambo mbalimbali mbali. Wala udhunun sami'at, maneno yaliyoko katika pepo za Mwenyezi Mungu. Wala udhunun sami'at, hakuna mtu amesikia maneno mazuri au mambo mazuri kama mambo atayasikia fil janna. Wala khatara ala qalbi basharin, hakuna mtu hata uwe na imagination gani za kukaa ukafikiria ukacreate ukafanyaje, hakuna mtu ataweza kufikiri afikie mambo yaliyoko katika janna. Mwenyezi Mungu atupeleke katika janna, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atupeleke sote katika janna yake. Mwenyezi Mungu karimu sana Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo yatakayopatikana kule katika Surati al-Insan aya za kwenda 13 na kadhalika huko mbele, asema wajazauhum, malipo asante watakayopewa wale waliofanya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakafanya mambo mazuri, jazaohum bima sabaru, malipo yao kwa kule kuvumilia, kusubiri. Mara nyingine tutawadha wakati wa usiku, baridi, facilities, si sote tuna facilities za kupata maji ya moto, lakini ukasema wachana na maji ya moto, baridi hii nitaswali hata kama rak'atain lillah. Sasa hiyo kwenda kutawadha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anacheka na kuangalia, huyu anafanya yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu yangu, muache aje huku. Kwa hivi ibada Ramadhani itakuja sasa hivi, kila mmoja atakuwa na ulcers wengine. Umbia swa daktari wana, kwa hivi ninavyojisikia mimi sioni nikiweza. Yeah, you are right. You are right. This ulcers zimekuja juu sana. Don't. Atafurahi sana kuja kutuambia. Kuja kutuambia mi daktari wangu ananiambia mimi sifunge, nikifunga nitakufa. Nyie mpate habari hizi. Tunapata hapa vilio vya wetu. Sheikh, nimekuja natoka daktari, karatasi ndio hii, na mwezi wa Ramadhani ndio hivi umefika. Nimejaribu kumuomba ruhusa kuwa nitafunga, amesema no, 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 no. Wako Waislamu na watu walifurahikia hilo. Namna utakavyokuwa, wa antasumu khairul lakum. Mungu asema, daktari gani huyu? Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Nani huyu anayekutoa katika mipango ya Mwenyezi Mungu ambapo yeye ndiye aliyekuumba?
Mungu amekuumba yeye, umekuja hapa umepata washauri wengine. Alladhi khalaqaka, Mungu aliyekuumba, fasawaka, akakutengeza vizuri, kila ukipita ona handsome wa ya. Alladhi khalaqaka fasawaka faadalak, aliyekuumba akakutengeza vizuri, akakupa sura nzuri, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umeumbwa katika umbo zuri. Wenzako wewe mwenyewe wajisikia wapendeza, wenzako wakikuona huyu ni mwanadamu huyu waja. Watu kukuona wewe unakuja si kama kuona ndovu, si kama kuona simba, si kama kuona nyati. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amekuumba smart. Vijidem vya kila mmoja. Chukua simu za vijana uangalie ndani. Uangalie messages ziliomo mule za watu wanaoadmire. Mmoja ameitwa twiga, wewe shingo yako kama twiga. Mmoja ameitwa farasi, mashallah wewe watembea kama farasi. Mmoja ameitwa sijui yeye ni teusi, demu huyu kama teusi. Tabu yote ya nini kama teusi? Enda kwa teusi, sio hapa National Park. Kwa namna ulivyopendeza, kwa namna ulivyoumbwa vizuri, wewe ni mtu mheshimiwa. Walaqad karramna bani Adam, tumewatukuza hawa sana. Watu wa kupita, mtu akafurahi, mtu akupita, angalia yule bwana, angalia yule bwana, angalia wewe, wajui wengine Lakini subhanallah, wajazaohum bima sabaru, tutakaowalipa watu kwa yale walosubiri hapa. Mwenyezi Mungu anakwambia funga, stoki zake hazikufilisika. Ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri sana. Funga kwa heshima ya ulimwengu wako, uweze kujua wenzako. Maanake ukiwa siku zote wewe breakfast saa 4 chai, adhuhuri mchele, alasiri chai, jioni sapa. Ukija mtu kukuonyesha mkono, bana mimi nina njaa. Hii dunia iko na njaa kweli? Wewe chukua hii tena ondoka hapa. Lakini ukifunga kisawasawa, kuna watu ambao tuwajua, watu wa nishati, watu mashallah mashallah, maofisini zao, katika maofisi yao ni watu wanapendeza. Itafika Ramadhani saa 4 hasemi, hataki simu, hataki gazeti, akwambia punguza wageni sasa nino, ashhadu la ilaha illa Allah. Umeumwa saa 4 tu. Saa 4 tu ndio takbiri zote hizo, balaa zote. Kwa hivi wajazahum, tutakaowalipa watu bima sabaru, kwa waliosubiri sala 5 daily, hakuna kuacha, hata ukiwa mgonjwa, unless umekosa fahamu, unless huna fahamu. Sasa ukiweza kusubiri shughuli hiyo, tutawapa jannatan wa harira, tutawapa watu pepo janna, tutawapa janna wa harira, na nguo laini softi softi. Mambo ya makaki kule hakuna, mambo ya sijui material hii ni American kaka hakuna. Mwenyezi Mungu atakupa nguo harir soft za kupendeza na kupendeza wengine. Muttakiina fiha, hakuna kwenda kibaruani, hakuna kwenda kazini, hakuna overtime, hakuna nini. Muttakiina fiha ala al-araik, tutawaweka watu wametegemea tu katika viti vyao vizuri. Shughuli yako ni kukaa na kutegemea tu katika maisha yako ya maisha. Hakuna uzee kule. Watu wote watafufuliwa. Umri wa Nabii Isa nafikiri kama sikosei, miaka 33. Watu miaka 33 bado wewe ukali young, hakuna zaidi ya hapo. Na hakuna birthday, hakuna kukua tena kwambia mwaka jana ilikuwa 33, I'm going 34, I'm going 35, I'm going hakuna. 30, 33, 33 forever. Kila mtu ambaye ni mdogo ataletwa katika 33 awe na akili angalau ya kustawi katika pepo za Mwenyezi Mungu. Muttakiina fiha ala al-araik, watu watakuwa wanategemea tu viti vyao. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hakuna katika pepo shamsan joto, wala zamharira, wala hakuna baridi ile tunaingoja June, hakuna. Weather imewekwa suitable kwa kila mtu, hakuna jua kali, hakuna baridi kali. Haya ndiyo maisha yatakayokuwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wadaniyatan alaihim dhilaluha, yale mabustani, mti mzuri, pahali pana kivuli kinakuja chenyewe kukufuata pale unapotaka kukaa, automatic kivuli kinakuja. Mti wa matunda unakuzunguka, ukiliangalia ukilitamani la shuka lenyewe. Hakuna tena mambo ya iko mbali hii maembe hii, hakuna. Ukiliangalia linashuka, ukilikata linaingia jengine, linarudi pale. Muttakiina ala al-araik, mumekaa tu katika viti vyenu mukifurahi. Wayutafu alaihim wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, matunda ya peponi yamepewa unyenyekevu ya kuheshimu Waislamu wanaotaka kula matunda. Ukilitamani hili, likiwa hili usinyoshe mkono, liangalie tu, ni kuswitch kwa kuangalia tu, linashuka, linakatika, linakwenda hivyo kutwa kucha. Ukitaka badala ya kukesha kwa gomba utakesha kwa raha na matunda. Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, hakuna tena kutumia vyombo vya plastic, vyombo vya miti, sijui plastiki hii, sahani hii, kijiko hiki. Sahau habari ya plastic. Nini kitakuwa? Wayutafu alaihim bianiyatin min fidda, mutakuwa wale vijana wanaowatumikia wanawaletea chakula katika vyombo vya silver. Na silver si hii ya jamaa hapa ya kuchanganywa changanywa bisi na kila kitu. Silver alioichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akwabin kanat qawarir, na viglasi ambavyo ni vya glass maalum, sio hii ya kuvunjika mara isha kukata mkono. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, glasi hizi zitakuwa pia ni za silver ambazo zimepangwa vizuri. Kwa sababu ya time, naona wacha tusimwage mate bure, tunakuja katika vyombo vilivyobakia, na kuna habari ya mademu wa huko. Allahu Akbar.